Wednesday Night Live baada ya mapumziko ambayo hayakuwa yakitegemewa kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 na sehemu zote duniani zikawa katika tahadhari dhidi ya ugonjwa huo. Kama unavyofahamu kwamba michezo nayo ilikuwa katika hali hiyo. Lakini sasa tunarejea ndani ya Wednesday Night Live tukiwa tuna keep social distance, hali ikiwa ni nzuri kabisa na ni kufata tu yale masuala ambayo Wizara ya Afya imeongea ili kuweza kujihadhari na maambukizi kwa njia nyingine yoyote ile. Leo hii basi Wednesday Night ninarudi kwa namna tofauti kabisa. Kama unaweza kuona muda huu wewe umekaa nyumbani, kawa hapa zimekaa, lakini unaweza ukaangalia kuna wageni leo hii. Mmoja ni mgeni mwenyeji, mwingine ni mgeni mgeni. Nipo na wakili wa Young Africans Advocate Simon, yeye ni Simon Patrick, mwanangu huyu, kwa sababu mimi ni Patrick, sasa Simon Patrick. Karibu sana.
Asante sana Mr. Patrick.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa?
Kwema kabisa.
Karibu. Na nasema kwamba ni pleasure kuweza kuwa na wewe hapa katika wakati huu mzuri kabisa.
Asante. Asante sana.
Na pia naye Dominick Salamba ambaye tumemzoea mwenzangu ndani ya Azam, tumekuwa tukichambua naye mipira na leo hii tuko naye karibu.
Niambie.
Dominic, karibu sana.
Asante sana.
Ndaelekea nyie mambo yenu mazuri, mmeweza kwenda saluni mkanyoa nywele, mimi bado kidogo na sita sita.
Hata wewe uko vizuri, bado mambo sio mabaya, nywele zimekaa vizuri, uko sawa.
Uko vizuri?
Kwa hiyo tuendelee kama miezi miwili mbele, alafu tutaona utaonekanaje.
Awe. Naam, upekee tuliokuwa nao leo unaweza kuona kwamba tuko katika atmosphere nyingine kabisa. Utaniuliza ni wapi, nitakwambia. Waendelea kuangalia kipindi hiki cha Wednesday Night Live. Lakini kikubwa ni kuangalia yale ambayo yamekuwa yakipewa au yakichukua sura kubwa katika michezo hapa Tanzania kwa klabu ya Young Africans au Yanga kwenda katika transformation au kwenda katika mabadiliko ambayo wengi walikuwa hawajatarajia kitakuwa katika muda huu, lakini imeweza kufanya mapinduzi hayo. Swali limekuwa ni Young Africans wameingia mkataba gani na La Liga au na Sevilla au na nani? Kwa hiyo wengi wamekuwa waki contradict hivi vitu kwamba mkataba huo ni wa namna gani. Na uzuri ni kwamba Advocate Simon Patrick yeye ndio alikuwa mmoja wa watu ambao walikwenda kule nchini Hispania kuangalia mkataba na kupitia vipengele na kuingia katika mkataba huo. Kwa hiyo leo tuko naye hapa. Patrick, kama nilivyozungumza hapo awali, kumekuwa na maswali kadhaa hususan kwa mashabiki wa Yanga na hata wale ambao ni watani wa jadi kwa Yanga kwa kutokuelewa mkataba huu upo namna gani.
Ndio.
Sasa hebu tuanze hapa kabisa kwenye la msingi. Kabla ya kwenda kule Hispania, nini ambacho mchakato gani ulikuwa umepitiwa ili kuweza kwenda kule na kuweza kupatikana kwa La Liga na kuweka mkataba huu na Yanga?
Asante. Unajua kikubwa kilichofanyika baada ya kuwa kwamba wanayanga wenyewe walitaka mabadiliko. Walitaka mabadiliko. Sasa alivyoingia Dr. Mshindo Msolla, katika moja ya ahadi zake alizozitoa ni kuibadilisha Yanga kwenda kwenye transformation. Sasa case study ilikuwa ni kwamba mabadiliko mengi sana yameshajaribiwa, yamefail. Sasa wakati tukawa tunaangalia tutumie approach gani katika haya mabadiliko ambayo ameahidi Msolla. Kwa hiyo kama viongozi wakakubaliana kwamba inabidi tutafute expert, yani mtu mwenye ueledi wa haya mabadiliko, kwa sababu tumejifunza kwa wenzetu, wamejaribishwa, wameshindwa. Sasa sisi tunachukua approach gani? Basi kupitia mdhamini wetu GSM wakakaa tukakaa tuka strategies, tunaanza ku shortlist experts kwenye watakatupeleka kwenye mabadiliko ambayo tunataka. Itoka list ya experts kama 10 hivi, lakini mtu ambaye alipendelewa zaidi kwa mwanzoni alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Mr. Pinto kutoka Ureno.
Ureno. Ureno.
Alivyotoka Ureno akaja, tukampa vision yetu, this is where we want to be, hichi ndio kitu ambacho tunakifanya. Akawa ametuelewa na akasema angependa aje nchini kujionea uhalisia wa klabu, kwanza ajue ni watu gani ambao wanataka kwenda kwenye mabadiliko, vitu gani wanataka. Kwa akataka kuja kwenye field kuona kabisa ile klabu anayokuja kuisaidia. Baada ya kufika hapa akajiridhisha, akawa amekubali kufanya kazi na sisi. Lakini kabla hatujaingia naye makubaliano rasmi, tukapata ushauri kwamba huyu kwa sababu ni mtu mmoja individual, atahitaji resources nyingi sana kufanya naye kazi, kwamba kuna kampuni ambayo ina resources Afrika nzima ambayo tunaweza tukafanya nayo kazi kutupeleka katika hii transformation. Basi ndio katika kampuni tukaambiwa kuna kampuni ya La Liga ambayo inaweza kufanya hicho kitu. Basi na kwa kuwa ni La Liga ni it's a big company, In Africa and the world, ambao ina representative katika kila region. Kwa Afrika wakawa na ofisi, hata Tanzania wanayo, basi ikawa ikatuia rahisi sisi kuwafuata La Liga, tukawaelezea vision yetu, nini gani, vitu gani tunataka, aina ya transformation ambayo tunaipata. Kwa wakastudy kwa ufupi ile kesi yetu, wakawa wamekubali kufanya kazi na sisi, basi tukasema twende katika hatua nyingine ya kuingia makubaliano rasmi ya kufanya transformation. Ndio tukaingia katika process za mikataba, wakatoa demand zao, tukaziangalia na sisi tukatoa zetu na nini tunataka kutoka kwao. Basi tukakaa mezani, tuka draft terms and conditions. Baada ya hapo tukaingia makubaliano rasmi. Ndio maana tukafika siku ya tarehe 31 mwezi wa 5 tulisaini mkataba kati ya Young African Sports Club kama klabu ambayo inataka kipokee yale mabadiliko na La Liga kama expert wa hayo mabadiliko, na GSM kama sponsor. Kwa hiyo positioning ya GSM katika ule mkataba watu wanabidi waelewe, yeye ana sponsor ule mkataba, yani maana atakuwa analipa, kwamba where it comes kwamba Young African Sports Club is supposed to pay, inabidi walipe
Yeye ni kwamba ndo atakuwa analipa.
Walipe.
La Liga, then GSM anakuja analipa, kwa sababu yule ni expert.
Analipa.
Expert lazima alipwe.
Alipe.
Hakuna mtu anaweza kukufanyia, hata sisi kama wanasheria tunafanya consultants, you understand? Yani siwezi nikakufanyia bure kwa sababu hii ni kazi yangu. Kwa wale kama experts pia wanabidi walipwe. Kwa hiyo popote ambapo Yanga inabidi ilipe, basi GSM anakuja anatufacilitate kulipa. Pia katika facilitation, ukiangalia position ya klabu ya Yanga ilipo, tukiwaleta ile timu ya kutoka La Liga, hakuna nafasi convenient kwa wale watu wa La Liga. Kwa akatupa na space pale Samora, ofisi yao kubwa ipo ofisi kwa ajili ya La Liga team na hii project. Basi ndio positioning ya GSM katika hii contract. Kwa hiyo tukafikia makubaliano rasmi, kazi imeshaanza. Tumeanza immediately tarehe 1 mwezi wa 6 tumeanza kazi.
Okay. Sasa kabla sijaja kwa Domi, na Domi najua unafuatilia kwa makini.
Ndio.
Umeweza kuzungumzia na kuiweka nini ambacho kilifanyika mpaka kufikia katika makubaliano hayo. Lakini kwamba swali linaweza likaja, pamoja na shortlist hiyo ambayo mliifanya, wapi ambapo mliona kuna legalega kwa timu tunaangalia kwa ukanda wa Afrika, Egypt, Algeria, South Africa wamekuwa na mafanikio katika vilabu vyao. Kwa nini nataka hii case study ifanywe na watu ambao wanatoka nje ya bara la Afrika ambapo tunapishana kidogo katika style ya uendeshaji?
So far sio kwamba tuliprefer watu kutoka Spain, lakini tuliangalia sisi tunapotaka kwenda ni wapi. Unajua kiuhalisia hakuna Watanzania wengi wanaofuatilia mpira wa Afrika, ukiacha timu zikienda kwenye African Cup of Nations, yani au Champions League, hakuna mtu anayefuatilia ligi kuu ya sio ya Morocco, labda itokee tu mchezaji wetu anacheza kwenye hizo ligi.
Klabu bingwa, shirikisho. Yuko huko.
Kwa hiyo hata na sisi hatukuwa na information sana kutoka kwao, na ukiangalia, sina uhakika, sijafanya research, lakini sidhani kama klabu nyingi za hizo hayo mataifa ya Afrika kama zinamilikiwa na wanachama au their mode of operandi, sizijui. Ila sisi kwa Tanzania tunafuatilia sana mpira wa Ulaya ambao ni Spain na England. Kwa hiyo katika timu nyingi ambazo ziko kama sisi tumejicompare, sisi tukaona nyingi zipo Spain. Kwa hiyo tukaona kufanya kazi na La Liga ambaye anaelewa muundo wetu, kwa sababu sisi tuna muundo kama Madrid, kama Barcelona, ambao unajikuta kwamba wanachama ndo wanamiliki club. Kwa hiyo walibidi waje kwetu, umeona, waangalie muundo wetu, na sisi tunataka tubadilishe twende katika mixed mode ambayo tutakuwa tuta attract na investors. Kwa hiyo watatushauri the best way forward. Ndio maana tuka prefer Spain kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunafuatilia. Hakuna mtu asiyefuatilia La Liga, hakuna mtu asiyefuatilia ligi kuu ya England. Ndio maana tuka prefer wale watu.
Naam, ni Wednesday Night Live hiyo ikiwa inaendelea na unapata nondo kutoka kwa Advocate Simon Patrick wa Young Africans ambaye alikuwa ni moja kati ya timu ya Yanga ambayo ilienda kuweka mkataba na kupitia kabla ya kutia saini makubaliano ya La Liga, kutoa wanasema kutoa yale mafunzo au uweledi wa kuiendesha klabu ya Yanga. Dominic, ukiwa kama mchambuzi, kuna vitu ambavyo vimezungumzwa na vitu vingi, na unapata fursa pia ya kukaa na mashabiki, waandishi wa habari na watu wengine. Concern kubwa ilikuja hapa kwamba itakapofanyika hii bado inaonekana kuna mzunguko mkubwa. Wengine wakasema miaka 3, kwa nini hamna expertise hapa Tanzania ambao wanaweza wakafanya hivi? Nadhani kwa nini watu walikuwa wanajipa swali hilo, na tumemsikia advocate hapa akiongea kile ambacho Yanga walikiangalia.
Kwanza kimsingi kama ulivyozungumza, unajua unapozungumzia mpira wa kwetu unazungumzia hawa Kula na Doto. Na kwa siku za karibuni Simba kama vile wameanza kupiga hatua na watu wameanza kuona Ambacho walikuwa wamekianza kukifanya na ukiangalia muda ambao wanao, lakini ukija kwenye klabu ya Yanga manake wao ndo wanaanza mchakato. Kwa hiyo mtu yoyote anatamani kuona kwamba pengine kitu ingekuwa ni cha miezi 3, miezi 4 ili aanze kuona product, kwa maana tu ili pengine apate cha kuzungumza anapokutana na upande wa pili. Kwa hiyo wengi walikuwa wana hofu kwanza kutokufahamu kwamba haya makubaliano yatakwenda kwenye phase zipi na kwenye kila phase Yanga itakuwa inapiga hatua gani. Kuna wengine wanafikiri kwamba pengine kwamba kwa sababu ni miaka 3 na nusu, kwa hiyo Yanga wataanza kuona matunda moja kwa moja baada ya huo muda. Wengi wamekuwa na swali. Kumbe hapana, hiki ni kitu ambacho kinakwenda kwenye phase, na tulikuwa tunasikia viongozi, amezungumza mwanasheria, engineer amezungumza na watu wengine kwamba patakuwa pana phase ambazo zipo, na kwenye phase ya kwanza kama klabu ya Yanga umeona kwamba waanze kuangalia mambo ya msingi hasa kwenye kufanya structuring ya uongozi, kwamba kama unakwenda kwenye mabadiliko, kwa hiyo lazima uwe una attitude, uwe na watu ambao watakupeleka kwenye yale mabadiliko, lakini pia kuangalia ile mode ambao watakwenda kuitumia na vile vile kuja kuhusisha mashabiki kwenye haya mabadiliko. Kwa hiyo tayari wameshaanza. Kwa hiyo impact inaweza zisionekane moja kwa moja kwa nje, lakini kwenye kujenga mfumo imara wa klabu maana yake tayari wamekwisha anza. Kwa hiyo wengi hofu yao ilikuwa ni kuonyesha kwamba tu itakuwaje sasa kama mpaka miaka 3, je, hao wenzetu ambao wanaendelea leo hii wana viwanja, sio wana vitu gani? Kwa hiyo tutaendelea kusubiri tu? Hapana, kwamba katika mabadiliko maana yake kwenye hii hatua ya kwanza kuna mabadiliko yataanza kuonekana, kwa maana ile setting nzima ya uongozi itabadilika, lakini anategemea pia hata kwenye mwanzo wa msimu unaokuja vitu vingi vitaanza kubadilika, ili sasa La Liga ndo wenye kazi sasa, kwamba kama wanataka kwenda huku, kwa hiyo wanatakiwa watu wenye sifa hizi. Kwa hiyo unapopata watu ambao wanakuwa na sifa stahiki, maana yake hata ile impact au mabadiliko kwa maana ya kiutendaji utaanza kuyaona moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri ni mchakato ambao mpaka kufikia miaka 3, maana yake the whole picture itakwenda kuonekana na Yanga watakuwa wameshapiga hatua pengine ya nusu kile ambacho walikuwa wanatarajia kutoka kwenye mabadiliko haya ya kimfumo, kutoka mfumo ambao ulikuwepo kwenda kwenye mfumo ambao ni mpya kwenda kuanzisha.
Naam,
Patrick, labda nifafanue jambo hapo, kitu ambacho Watanzania wanabidi wakielewe. Ule mkataba, nature ule mkataba, it's not a contract kama unavyoijua.
Yeah.
Yani kile ni master service agreement.
Oho.
Unajua ni kitu ambacho Watanzania inabidi wakielewe, wakawa wanaogopa sababu mkataba si ukoje.
Na umeongea lugha nzuri sana hapo na Watanzania kwa Kiswahili.
Sasa
Master argument, okay.
master service agreement, umeona? Yani ambao yani master service agreement na yenyewe inaweza kuwa ni aina mojawapo ya mkataba, lakini tofauti na mikataba mingine, unavyoingia mkataba mwingine ni kwamba lazima ufulfill, yani uimplement fully, umeona, na kunakuwa kuna penalties in case of any breach. Lakini ile master service agreement ni kwamba kunakuwa services zile ambazo unaziofa expertise ni hizi hapa zimeorozeshwa. Hiyo ndio master service agreement. Bwana, kwa phase ya kwanza tutafanya 1 2 3, phase ya pili tutafanya 1 2 3, phase ya tatu tutafanya 1 2 3.
2, 3 ya.
Unapewa wewe kama menu. This kwa full scope ya mkataba ni hapa. Haya, wewe anza. Tunakubaliana sisi, tunasema okay, sisi tunaanza na first phase, ndio tulichowaambia. Tunaanza na phase ya kwanza. Tunaipiga ile. Baada ya hapo tunajitathmini. Okay, imefanya kazi eh. Ngoja kwanza tuone, tuisikilizie itakuwaje. Tunaipeleka kwa wananchi, wanaipitisha, tunaanza kuimplement, wanasimamia. Tukiridhika tukaona kwamba hii imefanya kazi, tunaingia phase ya pili.
Ndio unaingia
Assuming kwamba hatujaridhika na ile phase, labda tuna mambo ya babaya, tunaishia kwenye phase ya kwanza, au tukiona sisi inatosha tunasema okay, this is enough, hatutaendelea na phase ya pili, ya tatu, tunaambia bwana tunamalizana na nyie. Na ndio maana pale tukaweka clause ya termination, kwa sababu hile ni master service agreement. Ukishachukua ile ukishapata ile package ambayo ulikuwa unaitaka, unaweza ukaacha the rest, ulazimishwe.
package.
Ni kama unavyoenda kwenye hoteli unapewa menu, unachagua niletee hiki, nisiposhiba naagizia kingine, nikishiba naweza kula vitu kama 10.
Yeah. Yeah.
Ndio ilivyokuwa kwenye master service agreement. Kwa hiyo kunakuwa kuna items ya zile products ambazo unakuwa unataka. Kwa hiyo sisi tumepick kwanza ya kwanza, ikiwa successful inatuwezesha tupike ya pili.
Okay, katika hiyo package ya kwanza ambayo Yanga sasa wameichukua, na nafikiri umeweza kunipeleka kwenye direction nzuri. Ndio hiyo ambayo itakuwa inakwenda katika uendeshaji.
Yani package ya kwanza ambayo tunaitaka, yani ni kichwa ambacho katika package ya kwanza inaenda katika restructuring ya club na funds engagement.
Ina kitu gani ndani? Okay.
Yani hili kusudi muwe na mifumo bora ya kiwekezaji, lazima tubadilishe mfumo wa uongozi na management nzima iliyopo. Umeona? Sasa hivi ukienda pale klabuni unakuta kuna Rais ambaye ni chairman, I mean, unakuta kuna chairman ambaye kwanza majukumu yake ukiachana na katiba ya Yanga ilivyo mention hayako vizuri stipulated kwenye katiba.
Makamu wa rais.
Utakuja pale utakuta kamati ya utendaji wanapatikanaje, wanakuwa na sifa zipi? Iko tu yani unagombea. Kwa mimi nikiwa maarufu mjini na kugombea napata, hata kama
Hakuna zile sifa ambazo zimewekwa yani moja kwa moja kwamba ni hivi vigezo.
sina sifa zilizoweka. Unatoka pale unakuja unakuta pale kuna katibu mkuu.
Mkuu ya.
Kiuhalisia katibu mkuu na CEO makuta majukumu yao ni tofauti.
Mtendaji mkuu.
Mtendaji mkuu. Ukitoka hapo unakuja tena kwa wakurugenzi wa klabu ambao na wenyewe tumeingia juzi. Haikuwa na wakurugenzi nadhani. Alikuwa mkurugenzi wa moja wa zamani wa fedha, baadaye akatoka hapakuwa na mkurugenzi. Kwa unaweka na wakurugenzi. Wale wakurugenzi inabidi wana sifa. Kwa inabidi tufanye baada ya kuwa tumeshachagua mfumo kwamba katika mifumo tuliyopendekeza tunataka mfumo huu. Umeona? Ambapo mpaka sasa hivi kuna viwili. Kuna mfumo wa wanachama tu ambao huo ndio tulipo sasa hivi, unaweza kuboreshwa wakati unataka kuwa kama Madrid basi fanyeni hivi. Tukabaki na ule wa wanachama au tukasema pana, tunaenda na huu wa uwekezaji ambao kutakuwa inamilikiwa klabu na wananchi na wawekezaji. Umeona? Na nyewe kwa hiyo sasa katika kuendesha ile mifumo miwili mnabidi muwe mna aina fulani ya uongozi.
Percent
Ndio tunakuja kwenye ile restructuring. Umeona? Baada ya hapo wakishapatikana, I mean ukishatengeneza hiyo structure, tunakuja kwenye funds engagement. Wanachama wanajihusisha vipi na klabu?
Na club.
How are they engaged? Yaani unajikuta mtu sasa hivi wewe ni shabiki, ni mwanachama, kazi yako ni moja tu, kulalamika na kushangilia. Lakini kwa wenzetu wanafanyaje? Mbona mashabiki wana obligations nyingi sana? Umeona? Wamekuja leo hii tumeshaanza kazi. Leo hii walikuwa na request baadhi ya information za club, jinsi tunavyo engage, mifumo gani tulionayo, wanapitia ili kusudi wafanye recommendation, wa compare na za kwao, afu wafanye recommendation. Umeelewa? Kwa hiyo wanaangalia wanachama ili kusudi waisaidie club, wasishie tu kuishabikia, tuwa engage vipi?
Katika mifumo ambayo uongozi kadhaa ambao umepita hapo Yanga, kwa sababu Yanga walikuwa wakijaribu kwenda katika transformation muda kwa muda. Kuna study ambazo zimeachwa katika makablasha ya vitu ambavyo vilijaribiwa kufanya na vikashindikana, ambapo hawa wanaokuja sasa hivi wamepata pa kuanzia.
Kwanza mabadiliko ya katiba ya mwaka 2010 yalikuwa yanakuja kule kule kufanya kitu ambacho ni kizuri ambacho tunafanya sasa hivi.
Yeah.
Wakawa wameenda, oh, sisi tunataka tuende kwenye uwekezaji wa kampuni, wakafungua kwenye katiba wakaruhusu kwamba kutakuwa kuna kampuni. Technical mistake waliofanya nadhani ni katika implementation ya yale maazimio. Yaani mkutano mkuu ushaadhimia kwamba sisi tunataka tuende kwenye mabadiliko ya kuturuhusu uwekezaji, tufungue kampuni. Sasa mistake waliofanya nadhani viongozi waliofanya ambao walikuwa wana implement hii, wakaja kufungua kampuni kitu kinaitwa a company limited by guarantee. You understand? Unajua kuna aina mbili ya makampuni. Kuna company limited by shares na company limited by guarantee. Sasa unavyotaka kwenda kwenye uwekezaji, huwezi kufungua tena company limited by guarantee wakati mfumo uliopo it is equivalent, yani unafanana, yani una tofauti na company limited by guarantee, kwa sababu ile company limited by guarantee ni kwamba ni makampuni ambayo hayatengenezi faida. Ni kama charitable organizations. Kwa hiyo walikuwa na idea nzuri, lakini katika implementation wakaanza kufanya technical mistakes. Kwa hiyo yale makabrasha ambayo ulikuwa unaniulizia tumekuja kuyakuta na yapitia ili kusudi tuanze utekelezaji, tunajikuta kumbe ni yale yale, yani charitable organization wamebadilisha tu company limited by guarantee ambayo huwezi kuruhusu uwekezaji. Kwa hiyo huwezi kukuta shares mle, huwezi kufanya chochote kuimplement ile mfumo. Kwa hiyo tunachobidi tukifanye kama tukiamua kwenda kwenye kampuni, inabidi tuwaelimishe wanachama ambao mwenyekiti kashanipa direction kwamba tutakutana na wanachama kuwapa elimu kwamba this is the mistake that we made. Kwa hiyo inabidi tubadilike twende hivi.
Toka hapa wanataka
Kwa aina ya kampuni, kama tukitaka kufunga kampuni, inabidi tufungue company limited by shares na itakuwa na structure hivi, board of directors utakuwa hivi, ili kusudi iruhusu shares, tutakuwa na shares zipi, ngapi hivyo, zipi zitaenda kwa public, zipi zitaenda kwenye class fulani, zipi zitaenda kwa wananchi, zipi zitaenda kwa wanachama. Kwa hiyo mnatengeneza proper structure. Kwa wale walikuwa na idea nzuri ambayo ilikuwa ni nzuri, ila walikuwa wamefanya technical defects kwenye implementation. Ndio maana makabrasha niliyoyakuta mimi ambayo nimeyasemea ni hayo. Sizungumzii mengine ambayo nimeona mimi ambayo ninayo mpaka sasa hivi ukiniulizia na kuletea ndio kitu nilichokiona.
Yeah.
Umeona, ambacho hakiwezi uwezi kuweka uwekezaji akaja kwenye company sasa hivi.
Katika mabadiliko ya sasa hivi.
Kwa hiyo ndio maana hao wenzetu apart from tayari tushajua mistake tuliyofanya, lakini wanaleta maboresho zaidi.
Domi, ameongea hapa, nitarudi kwa advocate kwa sababu kila tunapopiga hatua moja kuna lingine linazaliwa, na mimi Mungu tu amenijalia hilo na naamini sio mimi kwamba naweza nikakipata kitu hapo hapo ndani.
inaongezeka.
Hamna sehemu ngumu kama ya kuwaconvince wanachama kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo lingine.
Ni amna ubishi, vilabu vyote hivi kubwa hivi Kula na Doto vina wanachama ambao wengine wanafanya kitu kwa faida yao na kuna wengine ambao wanaanzisha makundi ili jambo fulani lisifanikiwe. Kwa hiyo vurugu katika klabu hii, maendeleo ya vilabu hivi, maendeleo yamekwama sana kutokana na hivyo vitu. Sasa tunaangalia hii case study iliyofanywa na uongozi uliopo sasa hivi na mpaka kufikia makubaliano haya, lakini the end of the day bado mzunguko utakavyokwenda na maana kwamba bado yatarudi kwa wanachama ili kuweza kupitisha. Nitarudi kwa advocate hapa kuweza kuangalia katika hilo, lakini katika taswira ya kawaida kuna wale walikuwa wakifaidika na klabu moja kwa moja, sasa mfumo unaondoa na wana makundi, umeelewa? Klabu katika mfumo hii inatakiwa ielekee katika njia gani ili wanachama waweze kupata picha sahihi na kuelewa wapi wanapokwenda na faida ya kile ambacho watakipata ili kuweza kuwa na furaha na timu yao.
Kwanza kama ulivyozungumza kwamba hizi timu zetu ni timu ambazo zilikuwa ni za mashabiki muda mrefu na wamekuwa wakizisemea, wamekuwa na power kubwa, lakini naona hata huko nyuma ilikuwa ni ngumu kuweza kufanya mabadiliko. Tunakumbuka kina Mpondela, wamekuja kina Kalimali, nani, watu wengi walijaribu, amekuja Manji akaleta mawazo yake, kwa siku yakaja yakagonga mwamba na watu wakaamini kwamba klabu inatakiwa ibakie kwa wananchi kama inavyokwenda. Lakini kama ninavyokuambia, hizi timu zetu mbili, kilichofanyika na upande wa pili ndio kimekuwa ni starter nzuri sana, kwamba watu walikuwa wanaogopa nani aanze, kuna kitu gani, klabu itauzwa na vitu kama hivyo. Hii jambo la kwanza. Kwa hiyo mabadiliko ambayo wenzetu wameweza kuyafanya, ambayo Simba wameweza kuyafanya kwa upande wao, ndio ambayo yamepelekea sasa hata wanayanga pia waweze kuona kwamba kuna haja. Lakini pia hapa katikati timu ilipitia kwenye kipindi kigumu sana, cha kipindi kigumu, kwa maana kwamba hali ilikuwa ni ngumu mpaka ikaanza kutolewa michango. Sasa wakaanza kuona kumbe kuna haja ya kuwa na mfumo ambao utafanya timu iweze kujiendesha. Sasa umesema timu ya wananchi watafanya kazi. Je, timu ikawa inakwenda ina madeni, inashindwa kuendelea, mishahara haipatikani, timu haifanyi vizuri. Kwa hiyo hizo zote ni indicator ambazo zimefanya sasa wanachama wa Yanga waone kwamba sasa kuna haja ya kupiga hatua. Kwa hiyo muda huu mabadiliko ya Yanga ni lazima wanawajibika kutokana na mazingira yaliyopo, lakini pia wakiangalia ushindani ambao unapatikana kwa wenzao. Jambo la kwanza. Kitu cha pili nafikiri ni swala la elimu. Sasa hizi watu wamekuwa kwa exposed, wanaona. Kwa hiyo na ndio maana nafikiri hata uongozi ukaona kuna haja sasa ya kutafuta expert ambaye ana experience, ambaye atakuja kutengeneza au kuja kutoa mifumo au njia rahisi ambayo itawalazimu wanachama wa klabu ya Yanga waweze kuelewa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo inabidi ifanyike hasa kwa uongozi na ile kamati ya mabadiliko kuhakikisha kwamba wanatoa elimu stahiki na kuweza kuwafikishia wanachama waweze kuona wao wana mchango gani kwenye hayo mabadiliko. Lakini hilo litakwenda kufanikiwa ikiwa tu patakwenda kutoka elimu stahiki na timu ikiwa inapata matokeo, kwa sababu kubwa ambacho anataka mshabiki ni matokeo. Kama utakuwa unawaambia leo tunakwenda kwenye mabadiliko, tumeanza phase 1 tumelipa, alafu timu haishiriki Champions League, haipo kwenye shirikisho, inaweza kwenye nafasi ya 5, mambo kama hayo, lazima itafika hatua kutakuwa kuna ugumu. Kwa hiyo cha kwanza lazima kwanza wa maintain timu ianze kubadilika kuanzia ndani mpaka nje, muonekano wa timu uwe tofauti kabla timu haijaingia kwenye huo mchakato. Na sasa kwa maana ya management kama alivyozungumza hapa mwanasheria, lakini pia the mode of ile uendeshaji mfumo mzima, lakini hata muonekano wa timu kwa maana ambazo wanakuwa wana train wachezaji ambao wanakuwa wanasajiliwa, namna ambavyo ile mikataba yao inavyowekwa, malipo yanavyofanyika, lakini hata kwenye matokeo ya uwanjani tayari ile mentality itakwenda kuwafanya sasa mashabiki waone kwamba kile ambacho viongozi walikuwa wamekiplani ni kitu kizuri. Lakini mimi kwa upande wangu nimekuwa nina hofu na kitu kimoja. Yanga wanaingia kwenye mabadiliko, wamesema kwamba wanakwenda kwenye restructuring ya uongozi. Viongozi wa nyuma wengi walikuwa sio waajiriwa. Nafikiri kwa mtu anapewa nafasi ya Yanga kwa nafasi ya kujitolea tu, yani sana mshahara. Yaani leo uwezo ukaenda ukahoji mshahara, labda si wale wajumbe kwa watendaji ni vikao wanakutana. Leo hii utakwenda kuwa na zile departments za uendeshaji, watu ambao itabidi waende kuajiriwa. Yaani wao wanalipwa mwezi badala ya mwezi.
Mkataba kabisa.
Mkataba umewekwa pale. Lakini wakati huo tayari timu imepata mdhamini ambaye anakwenda kusponsor kwenye hili zoezi zima. Na wakati huo timu inaendelea, timu zetu hizi mwisho wa msimu au kila mwisho wa mwaka timu zinakuwa zinakwenda kwa hasara. Kwamba mwisho siku unakuta kwamba hela ambayo inapatikana kwa wadhamini kutoka kwenye gate collection bado haiwezi kufulfill requirement za timu kwenye kusajili na vitu vingine. Still unakwenda kuongeza kitu kingine kwa maana uende kuajiri watu. Je, hilo gap, hiyo pesa ambayo itakwenda kutumika Kuweza kufulfill mahitaji ya ile structure nzima ya uongozi ili hao viongozi walipwe vizuri waende kufanya kazi. Je, klabu ya Yanga hapo imejipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba inakwenda kulichukua hilo, watendaji kila mwisho wa mwezi kina Simon walipwe vizuri, wafanye kazi yale ambayo yametolewa na consultants ambao ni La Liga, mwisho siku waipeke Yanga kwenye hatua nzuri na waanze kuona matunda. Hiyo ndio ningependa kutoka kwa mwanasheria.
Sema swali la Dominic.
Nimekuelewa na labda ni kujibu tu, nikupe jibu sahihi kwamba unajua kwa nini tulichagua kuanza na phase ya kwanza ya funds engagement na management?
Yeah.
Ni kwamba kwa study walioifanya wale, we are assured kwamba ile phase ya kwanza ikikamilika, klabu ya Yanga inajitegemea yenyewe kimapato. Hata tukitokea hatujampata sponsor hata moja, tutakuwa tunaweza kugenerate revenues wenyewe kwa wenyewe mpaka kwamba akija sponsor anakuwa ni additional to the income. Kwa hiyo wametupa hivi, ngoja nikwambie, unajua mpaka unapata expert yule unamlipa ile hela yote anakuja kuletea mifumo. Kuna vitu vingi kamati ya mzee Mgongola ilivichunguza.
Yeah.
Umeona? Uji pale unaosema okay tunafanya restructuring, unaajiri watu hela hamna. Hapana. Yani implementation phase ya kwanza lazima igenerate income ya kutosha.
Income. Yeah.
Umeona? Baada ya hapo ndo tunaweza tukahamia kwenye phase nyingine. Na ndio maana tusema hata ikitokea tusipo generate hatuwezi kuhamia kwenye phase ya pili.
Simon, ngoja kwanza.
Lazima tuanzie hapo hapo.
Unanipa material mazuri sana na nafahamu kwamba mtazamaji wa Wednesday Night Live unapata kile ambacho ulikuwa unataka ukisikie kuhusiana na mkataba huu ambao klabu ya Young Africans imeingia na La Liga. Tupate mapumziko, lakini tukirejea tutarudi pale Simon ambapo anafafanua kuhusiana na swali ambalo ameulizwa na Dominick Salamba katika uendeshaji phase ya kwanza, mapato ambayo anayazungumzia yataweza kuiendesha Yanga. Tupate matangazo, tarejea baada ya muda mfupi. Wednesday night hiyo kama ilivyo, unajua kwamba uko katika sebule yako ushapatapata chakula na nini, na mimi kama kawaida hapa na wageni wangu tunakunywa kahawa, kahawa nzito kidogo. Nitakwambia hii kahawa ni ya namna gani, lakini hiyo inabidi uingie katika social media ambazo zina pop up hapo mbele, Wednesday Night Live hiyo katika Instagram, lakini uangalie Facebook account yetu Azam TV pamoja na hizo social media ambazo ni za Azam TV uweze kufahamu kwa undani kuhusiana na hili. Nipo na advocate wa Yanga ambaye ni kaimu katibu mkuu wa Yanga Bwana Simon Patrick pamoja na Dominick Salamba, tukiendelea kuangalia jinsi gani Yanga wanakwenda katika kipindi hiki cha mabadiliko. Na kabla jana katika matangazo alikuwa anazungumzia timu inavyoweza ikajiendesha katika ile phase ya kwanza kutokana na kile ambacho kitakuwepo. Naam, Simon, nilikukatiza hapo, ulikuwa unajibu swali la Dominic jinsi gani timu inaweza ikajiendesha kwa kuweza kupitia kile ambacho kinaweza ikapatikana kupitia phase ya kwanza.
Kwa hiyo kwa swali la Dominic alikuwa ameuliza kwamba tutapata vipi mapato ya kuhakikisha tunawalipa tutakaoajiri baada ya restructuring. Nikawa nasema kwamba tuliamua kuopt ile phase ya kwanza kwa sababu wametuashua kwa jinsi mkakati wao uliotupa kwamba tukimaliza ile phase ya kwanza klabu itakuwa inaweza kujitegemea kwa 100%, hata tukiassume kwamba tuna sponsors. Kwa hiyo siwezi nikawaambia kwamba itafanya 1 2 3 kwa sababu mtu anaweza kukaa pale na pena karatasi anachukua elimu ya bure. Ndio maana tumelipia sasa ile euro milioni 1 ile kwa sababu wanakupa mikakati yao ambayo hatuwezi kuidisclose hapa, umenielewa?
Sawa sawa.
Ambao hiyo sasa hivi tushaanza kuimplement. Tukisimamia mifumo 1 2 3 tukafanya 1 2 3, klabu yenyewe inaweza ikajenga. Kwa hiyo ikishamalizika phase ya kwanza tukapata lile bando kitita lile, sawa. Tunachokifanya tunaenda kwa wananchi. Unajua tatizo liliopo kwa sasa hivi klabu ya, yani katiba ya Yanga ilivyo, huwezi ukafanya chochote bila kuambia wanachama wa Yanga, kwa sababu ni wenye timu wale. Kwa kila kitu lazima tuwapelekee. Na ndio maana nilivyokuwa nasema swala la elimu, sema tu watu wako patient, ni kwamba kila kitu tumekipanga. Huwezi kufanya chochote Yanga bila kumwambia mwenye timu hata siku moja. Hata mzee JK, mzee Kikwete alituambia siku ile kwamba lazima watu wapewe elimu ya shirikisho. Sasa watu wanadhani kwamba ukisaini mkataba unaelimisha. Hapana. Yaani unamaliza kwanza mambo ambayo hawahitaji kuyajua wanachama, kwa sababu washakubali kwenda kwenye mabadiliko. Mkataba sihitaji kumuitisha wanachama kwamba tutasaini mkataba. Sisi tushatafuta expert 1 2 3 wanatupa opinion. Baada ya hapo ushauri wao ndio tunawaitisha wanachama. Kwanza tunawapa elimu wanachama wote, tutakaa na viongozi na viongozi wengine wanajua bahati nzuri. Kwa hiyo tutawapa elimu stahiki. Baada ya hapo mwenyekiti ataishi mkutano mkuu, atapelekea wanachama, bwana watu wa La Liga wametushauri phase ya kwanza tunafanya 1 2 3, tunahitaji restructuring, tunahitaji mifumo hii, mifumo hii na faida hii na hii na hii na hii. Tunawaelezea kwa elimu ambayo tutakuwa tumewapa baadaye. Baada ya hapo sasa wao wenye timu, wananchi wenyewe ndio wanaamua, wasema bwana Mshindo Msolla Tunakubaliana na huu mfumo, tunaopigia kura, unaenda. Hawajaridhika, hatutaki, basi ndio wenye timu hawezi kuwalazimisha. Kwa hiyo kitu ambacho watu wanabidi wajue ni kwamba hakuna kitu tena. Bahati nzuri zaidi, mimi ndo mkurugenzi wa sheria. Kwa hiyo katiba ni namba moja kwa kuhakikisha kwamba katiba ya wanayanga haiwezi kuvunjwa. Hata ikitokea kiongozi yoyote anataka kufanya kitu ambacho ni kinyume na katiba, mimi kwa position yangu, kwa ethics zangu kama mwanasheria, siwezi nikairuhusu. Pia nina kofia nyingine ya wanachama, mkurugenzi wa sheria na wanachama. Kwa mimi na interact moja kwa moja na wanachama.
Kote kote.
Kwa mimi nilikuwa nishaandaa program ambayo tutafanya tunafikia wanachama popote walipo wapate elimu stahiki.
Lipo.
Tatizo ni kuwa na haraka tu, mtu anajua anaguza lini, vyombo vya habari mnakuwa mnawapa pressure. Wakati sisi tuna schedule yetu ambayo baada ya hapo tutafanya 1 2 3.
Umeshaiweka.
Kwa hiyo wanachama wote, mimi wa Yanga popote walipo, napenda kuhakikishia kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kafanyika bila wao kujua, na elimu ataipata popote. Na nachokuhakikishia ulichokisema kuhusu mapato, yani kwa hiyo implementation phase ya kwanza, mkakati ambao tutakuwa nao, tutaweza kujiendesha kimapato kama unavyoona Barcelona ilivyo sasa hivi, kabla hatujaanza kuvutia mianya ya wawekezaji.
Katika sehemu fulani ya mkataba, ukiangalia kwa upande wa La Liga wameweza kuweka kwamba wao ndio watafanya kwa sababu ni kampuni yaani ni kampuni ambayo inajiendesha, inajitegemea na ina facility zote. Kwa hiyo hamna third party kwa upande wao, yani hawatatoa kazi tena ya kumchukua mtu mwingine ili aje kufanya hiyo kazi. Kwa upande wa Yanga mpaka sasa hivi ni Yanga, Young Africans na GSM. Yani imewekwa klabu pamoja na Young Africans kwa upande huu wa huku. Sasa nini ambacho sasa kipo hapa kumlinda huyu ambaye yupo katika huu mchakato? Kwa sababu nafahamu vilabu vyetu sisi wakati mwingine unaweza ukashangazwa kitu kizuri kinakwenda kama hiki ambacho mnakwenda nacho, lakini ikaja ikatokea mapinduzi tu na kile ambacho kwa kimeanzishwa kikafa pale pale. Sasa huu mkataba unalindwa vipi kwamba uende mpaka kufikia katika mchakato wa mwisho ambapo mwanachama atakuwa na maamuzi ya kile kilichofanyika, na nini ambacho pia wakati mnakwenda huku mlijifunza katika yale makosa ambayo Kulwa au Doto, maanake hajulikani nani Kulwa au Doto kati ya timu hizi, kwa upande wa Simba ambao alifanya.
Anajulikana bwana, anajulikana bwana. Come on.
Nani Doto?
Doto si mdogo?
Doto ni mdogo eh?
Doto sikazaliwa mwaka 1936.
Sasa wale walioko upande watu walioko West wanasema aliyeanza kuzaliwa ni mdogo, aliyoko ndani ni mkubwa, kwa sababu yeye ndo alianza.
Kulwa akazaliwa mwaka 1935. Sisi tuliopo Tanzania sasa, hapo tunaongea Tanzania, umeulizia Tanzania.
Kwa Tanzania ni mkubwa Doto.
Swali
Kwa
Kwa hiyo kumbe tayari jamani
kwa Tanzania
hiyo Doto.
Kulwa.
Aha, kwa hiyo sasa nyinyi Kulwa mmejifunza nini kwa Doto?
anajulikana, siwezi nikamtaja, anajulikana. Kusema ule ukweli, Doto ametu inspire. Unajua mimi ninavyokuwa naongea na watu, mimi sio sana mshabiki, mimi na appreciate kazi nzuri anayofanya. Kwa hiyo yeye Doto katuwekea sisi changamoto. Yaani unajua sisi siku zote ni wakubwa, tunataka kuwa wa kwanza katika kile kitu tunachokifanya, na chochote tunachokifanya tunataka kiwe kikubwa. Kwa hiyo sisi alichotusaidia Doto, ametuwekea standard za juu. Umeona? Kama umeona na Manara amekuwa akijaribu kuzunguka kwenye vyombo vya habari, anaikuza brand yake, anaonyesha mambo mazuri anayofanya. Kwa hiyo sisi kwetu ile ni changamoto, ametokea standard ya juu. Kwa hiyo ili kusudi na sisi tu account, ndio maana tukatafuta experts ambao najua wao hawawezi kufanya hivyo. Umeelewa? Ndio maana tukaenda La Liga. Kwa mikakati ambayo tumeridhika nayo, sisi tunakuja kuwa mfano wa Afrika. Umeelewa? Hiyo ndio itakuja kuwa changamoto. Kwa hiyo Doto ametusaidia sana. Yaani tumejifunza mengi kutoka kwa Doto, ametuwekea yaani mpaka kuna kitu anafanya unasema sisi tutaanza lini? Mpaka wanachama wanatuambia jamani muwe na uwanja wenu. Hiyo yote ni positive pressure, positive impact tunayopata kutoka kwa Doto. Kwa hiyo sisi tunaendaje? Kwa sababu sisi ni wakubwa, tuna overstep, tunaenda La Liga, tunachukua mkakati maalum, GSM kaweka mzigo, basi sisi tuna implement. Na uhakika baada ya hii implementation phase ya kwanza na ya pili, Doto atakuja, ataiga kitu. Kuna vitu vingi utakuwa umekuwa umeviona, amekuwa anatufundisha, lakini sisi tumefanya study jinsi ulivyo ule mfumo ni mzuri kwa context ya Kiafrika, lakini well, sitaki kuongelea sana, lakini sisi tunakuja kuleta sio mzuri, it's best.
Na niweke hapa, yani kwa mara ya kwanza, na nafikiri labda hili ndio limempa Simon nafasi hii sasa ya kukaimu katibu mkuu. Ni mara chache sana kuweza kusikia labda mtu wa upande wa Simba akisifia cha upande wa Yanga au wa Yanga akisifia upande wa Simba. Amezungumzia kile ambacho amejifunza kwa upande wa Simba na kuwapa changamoto Yanga kama klabu kongwe ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, Kuweza kufanya kilicho bora zaidi ya kile ambacho kiko Simba. Zaidi ya ile ambayo tulikuwa tukiona kwamba labda ingekuwa ni malumbano na kitu kama hicho.
Yeah.
Vizuri ameviona na inaonekana hapa kuna changamoto sasa au challenge kubwa inaletwa tofauti na ile ambayo tulikuwa tumezoea ya kubezana katika maendeleo ya vilabu, hata wachezaji ambao watakuwa wanacheza vilabu hivi.
Ndio. Yeah. Kama ambavyo amezungumza na nataka kwamba hata yani kile ambacho ulikuwa wamekifanya, wanasema hapa Doto, ndio ambacho kimewapelekea Yanga kuwa na hasira au kuamka. Na ili waweze kufanikiwa ni lazima waende beyond. Sababu kama Simba wamejenga uwanja kwenye level ile, na wewe ukija ukijenga chini ya level ile au sawa na level ile, itakuwa sio story. Ili uweze kuwa story lazima uvuke. Kwa hiyo unakuwa una changamoto hiyo, kuona kwamba kwenye kila unachokifanya ambacho mwenzako alikuwa amekianza, wewe uende zaidi ili uonyeshe kwamba wewe ni mkubwa na pengine ulistahili au umetumia njia ambazo ziko sahihi. Lakini bado kuna jambo ambalo lazima wahakikishe kwamba wanaweza kulifikia, kwa sababu kama tulivyozungumza, hizi timu ambazo zina watu na hao watu wanauelewa wao tofauti. Haya mambo ambayo yanazungumzika ni mambo ya kitaalamu sana na ambayo yanatakiwa kuweza kuyafafanua ili mtu wa chini aweze kuyaelewa. Kwa hiyo nafikiri viongozi, na hapa tuko na mwanasheria, wana kazi ya kufanya, lakini pia wanatakiwa waendelee kumaintain ile pressure, ile hamasa ambayo ipo ya wanachama isishuke, kwa sababu ile pressure ndio itakwenda kufanikisha.
Kaimu katibu mkuu
Amesema kwamba wana mipango ambayo wanaamini kwamba katika phase ya kwanza watatumia mbinu na njia mbalimbali kuwatumia wanachama, ikiwezekana timu iweze kujiendesha kwa 100%, na ndio wakasema wana ile fan base engagement. Sasa ili kuweza kuwa engage ya watu, lazima uhakikishe kwamba unawafurahisha, lazima uhakikishe kwamba unawapa kitu ambacho wao wanakitarajia. Kwa hiyo wakati ambao wanaendelea, lazima uhakikishe kwamba wana maintain hiyo standard, lakini vile vile waendelee kujifunza mengine mazuri, kwa sababu mwisho wa siku sisi kama watu wa soka tunataka kwamba mpira unakuwa, na kama leo hii watapata hiyo nafasi, Yanga itafanikiwa, itakuwa ni mwanzo mzuri sana kwenda kufungua milango na klabu nyingine pengine waweze kutamani. Unajua kitu ni kama ni kitu ambacho ni kigeni kwamba why La Liga, kwa nini umekwenda Spain na timu nyingine? Kwa hiyo kikifanikiwa uweze kushangaa labda Kenya, Gor Mahia nao wakaona FC Leopards, URA na sehemu nyingine. Kwa hiyo ikawa Yanga amefungua njia. Lakini kitu kingine mimi nilikuwa nafikiri kwa upande wa klabu ya Yanga lazima waitumie hiyo fursa, kwa maana sasa hivi tayari kuna ubia kati ya Yanga na La Liga. Kwa hiyo kwenye zile accounts za La Liga kule kutakuta kuna Yanga watakuwa wanasomeka kule. Kwa hiyo lazima watumie nafasi platform kuweza kuitangaza klabu na iwe sehemu ya kuwafanya hata bidhaa zao ambazo wanazo ziweze kufikia kwenye kiwango cha kimataifa. Mfano leo hii ligi ya Morocco imekuwa ni bora kutokana na La Liga. Wao ndio waliingia pale wakaseti ile plani, mambo ya uongozi, mambo ya marketing. Leo hii Morocco imekuwa ni miongoni mwa best league in Africa, timu zao zinafanya vizuri kwenye klabu bingwa, lakini hata timu yao ya taifa iko vizuri. Kwa hiyo kwa kutumia hii platform isiishie tu kwenye consultation ambayo wanakuwa wanaipata, lazima waende beyond, waende extra mind. Leo hii hao La Liga tunaozungumzia hawajakubali tu kuja Yanga kufanya nao kazi, walistudy, kwa sababu mtu anapotaka kuja kukupa ofa lazima uweze kuangalia kama hiyo ofa yako ili uweze kuiaccept, lazima uone kuna mashiko ambayo yanakuwa yapo. Kwa hiyo wameangalia idadi ya Watanzania na uzuri wa Azam TV, ile ligi wanaionyesha kwa uwazi kabisa na kwa bei rahisi.
na tulikuwa partner wa La Liga hapa sasa.
Kwa hiyo wameona kwamba kuna nafasi. Kwa hiyo apart from kuendelea kwa consult Yanga, wao watatumia hiyo kuweza kujitangaza. Kwa hiyo kuna win-win situation. Kwa hiyo isije mwisho wa siku ukawa tu umeishia kupata consultation alafu umebakia pale pale. Lazima wajiongeze kwenye zaidi ya kile tayari wanaubia na La Liga. Kwa hiyo wautumie ni extra mind kuona kwamba wanaitangaza klabu, lakini inakuwa ni njia ya kuwafanya Watanzania wengine au wapenda soka ambao kwenye bara mengine waweze kujua ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga, ndio kinakwenda kuwasaidia.
Katika swala moja hapo ambalo lilikuwepo kwa La Liga pamoja na Spain, Real Madrid, tunafahamu walifanya nini hapa, lakini pia La Liga waliweka mkataba na TFF. Nini ambacho mmejifunza katika kile ambacho kimefanyika, aidha kimafanikio au kutokufanikiwa, ili kutokwenda katika aidha sehemu ambayo si sahihi na kwenda katika sehemu sahihi?
Unajua kwa TFF sisi scenario yetu na TFF ni tofauti kwa sababu TFF yenyewe ni yani transformation yao au elimu yao waliopata kutoka La Liga ilikuwa ni more of management, yani kujifunza ile proper management kama wenzetu, which is why unakuta sasa hivi TFF nawapongeza, wamebadilika sana. Yani TFF hii tunajua sasa hivi Ni tofauti na ile. Although bado kuna changamoto ndogo sana ambazo zitaisha taratibu generation, kwamba unakuta tuna Simba na Yanga bado uko katika kila sehemu. Umeona, ambao huo utaisha taratibu, lakini TFF wamebadilika sana. Sisi tunachokifanya na kwa wanachokuja kufanyia La Liga, tunataka ile klabu yetu iwe ni moja ya mfano, I mean klabu za mfano za kuiga barani Ulaya. Ndio maana sisi sasa hivi kuingia tu mkataba na Liga, we are popular tayari in Spain. Nitakupa mfano, tulikuwa tunacheza na Madui, nimepokea simu, umeona, best wishes, I mean kutupongeza tumeshinda na Madui, mpaka nashangaa sasa ukaonaje, kuna Mr. Marcos ni meneja wa Sevilla katupongeza, umeona, kabla ya kutupongeza kwanza, kabla ya game ametuwish all the best. Wanafuatilia ligi yetu. Sasa sijui wanafuatiliaje, sijui, lakini wanafuatilia ligi yetu. Kwa moja kwa moja ni kwamba sisi na La Liga na Sevilla tayari wa partners, you understand? Mimi kwa mfano kama hali isingekuwa ya COVID hivi, maana yake ni kwamba wale mpasha wawe huku au sisi tunaenda, yani kuna tayari interaction kama partners, na sisi wameturuhusu tuwatumie as much as we can, you understand? Kwa hata kujitangaza La Liga kuja hapa, Sevilla kuja hapa kutembelea kila siku ni vitu vya kawaida, kwa sababu sisi ni ndugu, umeelewa? Kwa ndo maana unavyosema kuitangaza Yanga, kitendo cha Sevilla kukubali kuwa partners wetu, moja kwa moja tushajitangaza. Kwa sababu mimi
Partnership ya Sevilla na Yanga ipo katika kitu gani?
yani La Liga walivyoingia mkataba na sisi, sawa, wamefanya Sevilla kama case study. Ile si kampuni ya sports management. Sasa club ambayo itakuwa kama leading example ambao wametuconnect. Mkurugenzi wa masoko wa Yanga direct linked na mkurugenzi wa soko wa Sevilla.
Yeah, okay.
Mwanasheria wa Yanga yuko linked na Sevilla. Mkurugenzi wa mashindano hivyo, hizo departments. Umenielewa? Mpaka kama kuna miss, kuna nyingine zina miss, ndo tunaenda kwenye restructuring. Kwa washa connect. Kwa hiyo yani unajifunza vitu kwa uhalisia. Kama una situation unataka kujifunza informal mpaka sasa hivi una consult, wamesha tu link, unamtumia email, hey, there is this situation, how do I go about it? Umeona? Wao wanakuambia 1 2 3. Tunaongea frequently kila siku. Kwa mfano kama hapa kesho tena tunaenda kuongea nao. Yani tunakuwa ni kama anavyoongea na Patrick hivi kila siku yani. Kwa wametufanya tu more of a partner. That's the only way unaweza kujifunza kuliko kufanya kama consultant. Yani wameutoa consultant, tumefanya kama ndugu. Tunawasiliana kila siku WhatsApp, hey, kuna shida 1 2 3. Umeona? Huku tukiendelea kuimplement obligations zetu za kimkataba.
Uongozi ambao upo, nikiangalia ule muda ambao umetolewa miaka 3 na miezi 6, na ingawa umesema utaenda katika phase, lakini inaonyesha ni miaka 3 na miezi 6 ambayo uongozi ambao uko madarakani unaweza ukawa umetoka by that time. Nini ambacho kimewekwa sasa kulinda haya ili kwamba hata kama uongozi labda huu uliopo usiporudi madarakani, yule ambaye atashika pale aendelee na kile ambacho kimekuwepo bila kuwa na mikwaruzo yoyote?
Unajua uzuri wa hilo swali, ndio maana tumeanza na implementation phase ya kwanza ambayo ita affect structure na funds. Ni kwamba watakuwa tukishabadilisha ile structure management, viongozi ambao I mean tukishapeleka kwenye mkutano mkuu wakaipitisha, tukaweka wale viongozi kwamba hao ndio watakaosimamia, maana yake wanakuwa na implementation manual. Sisi hatupo, lakini hichi ndio tumekiweka, tumekigharamikia, na ndio kitu wana Yanga kwa sababu mwana Yanga akishapitisha, maana yake hakuna kiongozi anaweza akapinga tena. No one is above the funds. Yani wanachama wa Yanga ndio final and conclusive. Hata akija kiongozi hataki, amekuta wanachama ameshakipitisha. Labda ungeniambia kwamba wanachama angekataa, hapo nisingekuwa na majibu kwa sababu ndio mabosi zetu. Lakini sasa mwanachama ameshasema nataka hichi, nimepitisha kwenye mkutano mkuu. Kiongozi unakuja unabadilishaje? Kwa sababu ukiangalia hata moja ya sababu ambazo zimemweka Msolla madarakani ni baada ya kuahidi mabadiliko, na sasa umepata mtu wa kuwasimamia, hautoi hata shilingi 100.
Wanachama mabadiliko.
Hila umepata advantage ya kusimamia transformation yako, unaweza ukapinga kwa sababu ipi? Kwa hiyo sidhani kama hata tukitoka sisi wakaja viongozi wengine, anaweza akatokea kiongozi akapinga from nowhere. No. Alafu uzuri ni kwamba kwa structure ambayo tutakuwa tumeshaitengeneza tayari, hatutakuwa na viongozi tena ambao mtu unachaguliwa kwa umaarufu, mtu unachaguliwa kwa sababu ni kada, mtu unachaguliwa kwa sababu 1 2 3. Hapana. It will be a competence based position. Umeona? Anakuja pale mkurugenzi wa sheria anakuwa competent zaidi labda na mimi. Umenielewa? Zaidi yangu mimi. Umeona? Tunamweka mkurugenzi wa masoko anakuwa competent. Umeona? Hivyo yani. Kwa hiyo hata akija anataka kubadilisha mikakati, anatoa sababu za kisomi, za kiweledi ambazo atazi argue mbele ya board of directors. You understand? Kwa sababu hapo tena hatutakuwa tuna upande mmoja pia. Kama tumeattract na investors, let's say kampuni ya Patrick imenunua shares kwetu, maana yake naye anakuwa na representative katika board of directors. Kwa hiyo leo hii mimi kama huko natoka from nowhere naambia bwana tubadilishe hivi, huyu ataniuliza kivipi? Kwa nini? Kwa hiyo nitabidi niweke Hoja ya msingi yenye mashiko. Ikishindikana hawezi, maana yake atakuwa anafuata kitu ambacho tayari kipo. Kwa hile iliyopo sasa hivi haijalishi uongozi huu au uliopo. Wanachama akishaipitisha tu basi inakuwa kama ground norm, kama katiba ilivyo.
Okay.
Umeelewa?
Na ameiweka vizuri sana. Na unajua ukisema hizi case study ukiziangalia za Simba na Yanga huwa zina vichekesho. Niliona ile ya Simba, mzee Kilomoni akiwa na kundi lile lingine, ilienda kushoto ilienda kulia, lakini wakafanikiwa kupita katika eneo hilo. Dominic, unadhani sasa kwa iliposimama Yanga nini ambacho anapaswa kukifanya katika hili ambalo limefikia maeneo hii? Kwa sababu nasema kwamba sio dogo, sio dogo, ni kubwa, na uwezo ukasema tayari imefanikiwa kwa sababu ndio kazi ndio kwanza imeanza kama alivyosema katibu mkuu. Na katika safari yoyote haukosi mikwaruzo na vitu kama hivyo. Lakini kwa Yanga, wanachama wa Yanga wanaotakia mafanikio mema.
Kwanza lazima kwanza tuanze kwenye viongozi. Nafikiri kwamba viongozi lazima waelewe kwamba wao kipindi hiki wameingia kwenye historia, kwamba ni viongozi ambao wamekuja kuifanya timu au kuiwezesha. Hii ni mara ya tatu Yanga wanajaribu kutaka kutoka pale ambako walipo. Mara mbili zilifail na hii inaonekana imefanikiwa mpaka wamesign na wanachama wameweza kuisupport. Kwa hiyo kuwa tu kwenye huo wakati, maana yake watakumbukwa miaka na miaka kwamba tayari yani wametengeneza ile legacy wanayo. Kwa hiyo hilo tu kwanza lazima wajivunie, na ili waweze kujivunia lazima wahakikishe kwamba wanalipigania hili in positive way, kwa maana kwamba liende lifanikiwe, no matter kama wao watakuwepo au hawatakuwepo. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, lazima wahakikishe kwamba wanaonyesha utofauti. Tulizungumza hapa kwamba klabu tayari imeingia kwenye mfumo, taratibu inaenda. Kwa hiyo lazima kinachozungumzika, kilichosainiwa, kireflect na hali halisi ya klabu, hata kama sio kwa 100%, basi hata kwa asilimia labda 40, 50, kwamba hawa watu wana progress, wanaendelea. Kwa hiyo mtu akikaa akisema labda kwenye ile phase labda mwaka wa pili, tayari tuko 2020, tukifika mwaka 2021 mwishoni, mtu ambaye alikaa miaka mitano aone ya kweli kuna mabadiliko ambayo yameweza kuonekana. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba wana maintain. Lakini kwa upande wa wanachama, jukumu lao kubwa amezungumza, wao ndio kama ni waajiri na wao ndio wamekuwa wanapata labda zile adha, wanapata maumivu, tumeona wengine mpaka wanakuwa wanakufa, wanazimia kutokana na matokeo. Kwa hiyo sasa ni wajibu wao nao kuplay part yao kuweza kuwasapoti viongozi kwenye yale ambayo watakuwa wanaelekezwa. Kwa hiyo hiyo nafasi waitumie vizuri, kwa sababu ambacho wanakwenda kukifanya kina manufaa kizazi na hata kizazi, na sio tu kwa klabu ya Yanga. Kwa maana kama watafanikiwa leo hii klabu ya Yanga kuingia kule na kuwa miongoni mwa klabu bora barani Afrika, ina maana hata kwa maana ya soka la nchi itakwenda kukua. Uhusiano ambao upo kati ya Yanga na Sevilla ukiendelea, kesho na kesho kutwa tutaweza kuona baadhi ya vijana pengine kutoka kwenye timu B ya Yanga wanakwenda kucheza Spain. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda kugusa sio tu kwenye sekta ya michezo peke yake au sio klabu ya Yanga, kinakwenda kugusa kwenye sekta nyingi zaidi, kwa maana kwenye utalii serikali itapata mapato, lakini na Watanzania watapata ajira kupitia hiyo channel ambayo Yanga watakuwa wameifungua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama taifa, kama klabu, kile tunatakiwa wajivunie, lakini lazima wakilinde na wahakikishe kwamba panakuwa pana mawasiliano ya moja kwa moja kwenye kila kinachofanyika, wanachama waweze kujulishwa, lakini kuweza kumaintain matokeo ya klabu kwa wakati, klabu ipate matokeo mazuri, ili sasa tuone kwamba kama leo msimu huu ndo tumeanza phase ya kwanza, tumefika hapa. Kwa hiyo kumbe tukimaliza tutakwenda sehemu nyingine kubwa zaidi ya hii.
Naam, na labda kwa kumalizia tu hili, Yanga Club yenye historia, umezungumza mwenyewe hapa, na ni klabu ambayo ni kubwa kwa umri katika vilabu vyote hapa nchini na ukanda wa Afrika Mashariki. Imepita maeneo mbalimbali. Kuna wengi walijitolea kwa namna tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba Yanga inasogea na Yanga leo iko hapa. Nini ushirikishwaji wa mawazo kwa watu ambao walikuwepo katika nyadhifa tofauti? Yaani sizungumzii wanachama tu labda ambao labda hawana uwezo wa kifedha. Wale wanachama ambao walikuwa wanatoa fedha wanaisaidia Yanga katika hali na mali, ushirikishwaji wao katika kwenda katika transformation hii na nini ambacho wamechangia kwa Yanga kwenda hapa?
So far unajua uzuri wa wanachama wa Yanga ambao wanaisupport na kuichangia club ni watu ambao wanaipenda Yanga sana. Umeona? Yaani kwa sasa hivi wakati ndo tunaenda kwenye transformation wamekuwa yani wakitusupport sana. Siwezi nikawataja moja moja, lakini wanachama wale wametusupport sana. Kwa sababu wakati tunaenda kwenye hii transformation phase, unakuta club iko kwenye Financial crisis. Haitegemei kimapato, tunategemea sponsors tu, ambao ukiangalia kwa hili janga la COVID, maana yake kuna sponsor business zimekuwa mbaya sana. Unakuta kwa mfano kama wadhamini wetu wale biashara haziendi vizuri, hawezi kukupa hela. Kwa hao unaowasema ambao sitawataja, wamekuwa wamesupport kuisupport club mpaka sasa hivi kuziba mapengo. Kwa wale ni wapo ambao tumewashirikisha, na pia wengi wao wapo katika baadhi ya kamati hizi, kwa wanakuwa na direct contributions katika mawazo yao kwenye klabu. Umeelewa? Lakini kama ulivyosema ni kwamba tunachojaribu kufanya sasa hivi ili kusudi ufanye transformation watu wakuelewe, lazima timu iwe inafanya vizuri. Na ndio maana mkakati wa kwanza ambao hata wa La Liga walitushauri ni kwamba lazima tuvunje benki. Ndio maana nakwambia usajili ambao tunaenda kufanya this time, nisingependa kuongea, lakini ningependa baada ya usajili kukamilika afu mje mniambie kwamba uliongea. Kwa hiyo tunafanya usajili ambao sio tena ule unamjua fulani Simon anacheza wapi, njoo mchukue msajili, you understand? Kwa hiyo sasa hivi tuna scouting ambayo umetufanyia proper scouting, na watu ambao tutawaleta ni hawa hapa, ili kusudi wana Yanga wapate raha huku tukielekea kwenye mabadiliko, kwa sababu kama timu inafanya vibaya, haya mabadiliko yetu tunayofanya hamna mtu atakayekuelewa. Kwa hiyo tunaanza na eneo la uwanjani kwanza, tunavunja benki, tunafanya usajili wa maana. Baada ya hapo tunaendelea na management. Huku timu ina perform, huku watu wanakusupport. Umeelewa? Kwa sababu tunasema tuna engage fans. Huwezi kumengage mshabiki wakati umepigwa jana. Hiyo tunajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho tushajifunza, tushakiona. Umeona? Kwa hiyo tunataka tucheze vyote viwili. Timu ikicheza uwanjani ni 5 6, afu ikija huku tunaleta services zetu, I mean products zetu wana support, tunaendelea na maisha.
Kwa sasa hivi hatutasikia tena bwana yule aliletwa bwana na Lutfi, yule aliletwa sijui na Salimu hapa.
Haitatokea tena, haitatokea tena. Kwa sasa hivi kinachotokea kwa mtu ambaye anataka kuchangia, tunapokea, anatuita keshi yake, tunajumlisha kwenye kuvunja nini benki. Kwa sasa hivi nataka tufanye usajili mkubwa sana. Kwa hiyo sijui nani kaletwa na nani, haitatokea tena.
Bwana, hii nimepata interview nzuri na nasema kwamba muda tu umetutupa mkono, lakini kuna mengi ambayo utaendelea kuyapata ndani ya Wednesday Night Live kuhusiana na mabadiliko ya klabu ya Yanga kwa kupata watu kutoka kada mbalimbali. Na Simon hapa ametueleza mengi mno. Yeye ni advocate ambaye alikuwa kule, ametueleza vitu vingi mno. Na kikubwa ambacho nimejifunza kwa Simon au kile ambacho Yanga anaenda nacho ni kwamba hata mimi biashara yangu ya jezi sasa inaweza ikaingia kwenye competition, kwa sababu haitakuwa mtu mmoja tu anayefanya maamuzi, lakini ni kwamba tutaweka pale, wataangalia mzigo, maana sasa kamati zitakuwa zimeeleweka. Watu wa sheria wapo, watu wa masoko wapo, wanaangalia nini ambacho kinaweza kikainufaisha Yanga na mzigo ukawa sawa kwa sawa.
Ndio.
Shukrani sana Simon, nikutakie pia mafanikio mema katika nafasi ambayo unaipata ya kukaimu hii, na niseme kwamba kwa sababu napata exclusive kuwa wa kwanza, inawezekana hata kama ndio Jumatano hivyo, lakini unaweza ukatupa mawili matatu kuweza kuishika tu nafasi hiyo katika umri huu, klabu hiyo kongwe, ambapo kwamba mazengwe na vitu vingi ni sehemu ya tamaduni ya klabu hizo kabla transformation haijachukua muda wake.
Asante sana.
Umejiandaa vipi katika hili Simon?
Mimi naweza nikasema kwamba kwanza nishukuru tu viongozi kwa kuweza kuniamini, kwa sababu mimi nisikudanganye, ni mtu ambaye nimefanikiwa kuishi vizuri na wanachama wa Yanga na viongozi, na walivyonipa hii nafasi nahisi kuna vitu wameviona kwangu, wanaona kwamba naweza nikawasaidia. Sijisifu, lakini ni mtu ambaye ni kwa sababu nina uchungu na Yanga, ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo nimekuwa karibu sana na wanachama wa Yanga, najua kitu gani wanahitaji, umeona. Na mimi nilikuwa nimejiandaa kwa hilo kwamba kama katika position yangu kama mkurugenzi wa sheria na wanachama, nilikuwa na program zangu ambazo ningependa nizimplement kwa engage, umeona. Kwa hiyo kwa kuwa ameamua kunikabidhi hicho kijiti cha ukaimu, then na mkakati ambao nitafanya na wenzangu, then mtaona. Mimi ningependa sana, unajua mimi sio mwongeaji sana, ila nataka muone improvements. Nyinyi wenyewe mtaanza kuona mambo yatakuwa yanabadilika, then tuweze kuisaidia klabu yetu ya Yanga kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho nafurahi, I'm proud. Mimi ni mwananchi na ni mwananchi, si nataka nikosee niseme namba moja, lakini mimi ni mwananchi. I'm proud of that. Damu yangu ukikata hapa ya kijani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilivyopewa nimekipokea kwa mikono miwili, na nawaahidi wana Yanga kwamba wategemee mazuri kutoka kwangu.
Yanga TV ni moja kati ya source ambazo zimekuwa zikitoa information. Labda nini tutegemee, mabadiliko gani ya kuweza kupatikana kwa information mapema ndani ya TV ambayo ni milki ya Yanga? Information zote zinatoka Yanga na kile ambacho unaweza kuimprove katika kipindi hicho, ili kama unavyosema usahihi wa habari, kwa sababu mpaka leo watu wanauliza habari ya Morrison, hata Yanga TV haijatoa habari yoyote zaidi ya hizo habari ambazo zinatembea tu.
Ukiwa nje Mambo unayoyaona ukiingia ndani tofauti. Wewe unaniambia mimi hivyo, ila wewe leo ukija mle ndani na mimi nitakwambia hivyo. Kwa kipindi na mimi niko nje, nilikuwa na mtazamo kama wa kwako. Kwa nini hawatuambii sisi tuna haki? Yaani you complain a lot. Ila sasa umeingia jikoni, umeona? I say unashangaa. Kwanza sio kila kitu unaweza kuongea kwenye media. Unaelewa? Na kitu kingine kabla hujakiongea kwenye media kuna actions inabidi zifanyike kwanza ndani. Umeona? Halafu ndio uende kwenye media. Sasa ndio nilicho nakwambia kwamba sisi mashabiki sio wavumilivu. Wakati unafanya jambo la msingi, watu wanakupa pressure itoke itoke, lakini kuna utaratibu wa ndani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wewe kwa mtazamo wako wa nje uko sahihi, lakini ukiingia ndani ni tofauti. Ndio maana nikasemaje, bora uwe mvumilivu kidogo upate information sahihi, kwa sababu ukisikia Morrison hapo hapo unategemea page ya klabu ya update, haiwezi.
Ngoma ingia uicheze mwenyewe.
Kwa sababu kumbuka na klabu pia inabidi ipate information kutoka kwa watu husika, tuifeed, tumtengenezee katibu mkuu. Katibu mkuu kama ataangalia kama hichi kitu ni cha kucommunicate kwenye jamii, then tuna communicate.
Katoa.
Kama sio, hauwezi kucommunicate kwa sababu kuna sio kila kitu kinabidi kiongelewe kwenye media. Kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba kwa chochote kile ambacho wanachama wanabidi wakipate immediately, tuna mpango kufika mwezi wa 8 Young TV iwe full running program, yani iwe na program zake kila siku. Kwa hiyo tuna mikakati, tumeshaandaa na budget, bado tu kununua vifaa na kuanzisha. Kwa kupitia Yanga TV wanachama wa Yanga watakuwa wanapata taarifa sahihi. Umeona? Kwa sasa hivi tulikuwa tunapunguka, tulikuwa tunataka tutengeneze studio kabisa. Umeona, ili kusudi tuna vipindi kuliko kila siku tunamwomba bwana Patrick bana tufanyie hivi, tufanyie hivi, tufanyie hivi. Sasa hivi tunakuwa na sisi na studio ketu ambapo wanachama wa Yanga watakuwa wanapata taarifa sahihi za club.
Okay.
Na kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ndio maana sasa hivi tuna app. Nilikuwa naomba pia wanachama wa Yanga, si vibaya waka download pia app yetu ya Yanga. Pia ni one of the source ya revenue ya club kwa sababu wana support club yao, lakini pia ndio unaweza kupata genuine information. Kingine hapo tuko unaniambia sasa hivi kila habari ya Yanga ni biashara. Yani hakuna klabu yoyote duniani inaweza, I mean Tanzania inaweza kaishi siongelee Yanga. Kwa sababu na sisi tushajua kwamba taarifa yote ya Yanga ni biashara, na sisi hatutoi tena taarifa kwanza, tunazipeleka kwenye platform zetu ili kusudi watu wazipate kule. Kwa hiyo ukinitafuta kama mwandishi wa habari bwana Patrick, sometimes nikakataa kujibu. So kwamba sipendi au nakuchukia, nataka kwanza hao wanachama wangu wapate exclusive kwa sababu wanazilipia. Umeelewa? Kuliko mimi kila kitu nikimbilie kwako. Umeona?
Zikichelewa itakuwaje?
Haziwezi kuchelewa kwa sababu tunaendelea kwenye tuna mkakati, tuna watu wahusika watakuwa wanafanya hizo kazi.
Sawa.
Kwa hiyo ungeniuliza baada ya muda tukishakuwa na proper team. Sasa hivi tunasuasua kwa sababu ndo tunajaribu kugather funds na kutengeneza team department ijiendeshe. Lakini tutakavyokuwa na ile team full, hapo ndo niulize zinachelewaje? Na mimi sitaelewa kama zitakuwa zinachelewa.
Kwa hiyo swala Morrison tuliache kwanza mpaka habari ziende, kwa sababu hapa ndio kitengo cha sheria.
Amos nishaisha, mimi nadhani nimeshaisha.
Kwa vipi labda?
Amos ni mchezaji wetu. Yaani unajua kitu ambacho hawakielewi watu ni wakwambia wafuatilie. Morrison alisaini mkataba wa miezi 6.
Ndio.
Umeelewa? Ambao ulikuwa unaisha tarehe 15 Julai 2019, 2020. Baada ya kuwa tumeridhika, kipindi kile anakuja Morrison hakuna aliyemjua. Mimi binafsi nilikuwa simjui. Kwa hiyo hatuwezi kugamba, tukushapigwa wachezaji wengi sana katika historia yangu. Huyu tukasema tumpige miezi 6 kwanza tumuone. Kweli ka perform, kila mtu kampenda. Mwezi wa 3 tukakaa naye mezani. Morrison njoo mezani. Akakubali terms zetu, tukarenew mkataba. Mimi ndo nime draft contract, mimi ndo nimeshuhudia mbele ya engineers, mbele ya Morrison mwenyewe, kasaini mkataba miaka 2. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria akafanya extension mpaka 2022. Kwa hiyo yule ni mchezaji wetu halali. Hapo kuna issue gani? Yaani hata ufanyeje, sijui umempa sijui nini, unaongea naye, huwezi kufanikiwa chochote kwa sababu ukisha renew mkataba na mtu nisingependa niongee kwenye public, lakini kuna vitu unafanya compliances mpaka yule mchezaji anakuwa halali.
Kwako.
Umeona, wa kwako. Then unakaa pale. Kwa vitu kama hivyo, well, so kwanza vya kuviongelea kwa sababu mimi najua ni mchezaji wako, kwa nini niongelee sana? Umeona? Kwa hiyo yule mimi sidhani kama kuna tatizo lolote. Hivi vya kusafiri na timu ni mambo ambayo tutadili nayo ya ndani, lakini sio kama ni issue. Yule ni mchezaji wa Yanga na akitaka kuondoka sio kama anazuiliwa. Kuna release clause pale. Umeona? Kuna utaratibu wa kuondoka.
Kwenye mkataba wake.
Timu yoyote inayomtaka Tanzania, sijui nje ya nchi, waje mezani, wasome mkataba wake, awape, waone release clause inasemaje, waimiti. Sisi tunaenda kwenye transformation. Kwa hiyo kila kitu sisi kwetu ni biashara. Ndio maana Msuva sisi tulimuuza. Sio kama tulikuwa tumpendi. Kwa hata Morrison tunaweza tukamuuza tukanunua wengine.
Naam, barafu ile ambayo imekuwa imekaa kwenye koo inaweza kidogo sasa hivi imewekwa moto, imeteremka. Ukiwa unajua sheria ni haikuchukui muda mrefu kuweza kueleza taratibu wala mtu asikasirike kwamba jambo lipo katika namna hii.
Kaimu Katibu Mkuu ameweza kuongea vizuri tu kuhusiana na swala hili. Mengine ni ya ndani zaidi, uwezo ukaitia makaratasi uweze kuona, lakini ameweza kufanua kile ambacho kipo kwa Morrison na kwa kile ambacho amekiongea ni mchezaji halali kwa miaka miwili. Mengine hayo yakitokea ni mambo ya kisheria ambayo tutayajua huko mbele, lakini ni mchezaji halali wa Young Africans. Nashukuru tena kwake Kaimu Katibu Mkuu Advocate Simon Patrick, mwanangu huyu atakuwa tu kila siku namuita mimi baba yake, anakuja, hamna matatizo yoyote.
Nakubali.
Atakuwa anakuja tu kwa sababu baba akimuita mwana
Lazima aende.
Lazima ni kweli kabisa.
tutakwenda na tutakuwa tunapeana ushauri kwa sababu ni vijana sasa ndo wanaoendesha kandanda hapa nchini Tanzania. Nikushukuru sana Dominick Salamba, lakini niwashukuru crew nzima, Noel Kapanda, Shishila pamoja na Remi. Unaweza kuangalia studio yangu ya leo jinsi ilivyokaa hapa. Unaweza kujiuliza iko wapi? Hapa hapa ni Tanzania hapa. Na ama sehemu yote nikitaka kuchukua dumbbell, nikitaka kuchukua mpira, na hata Yanga wakitaka mipira wanaweza kaja wakachukua hapa. Mambo mazuri kabisa.
Sasa.
Yeah. Basi sisi kwa Kichina siku hizi tunasema asante sana kwa sababu hatushikani mikono wakati wa kuondoka. Shukrani sana mpaka wiki ijayo in Wednesday Night Live.